Singida Fountain Gate FC ambao hawa wanatuwakilisha katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kumbuka kwamba kikosi kimesafiri katika siku hii ya leo kuelekea kule Misri na kinataraji kuwasili katika siku hiyo ya kesho ya tarehe 27, wakiweka maandalizi mazuri kwa ajili ya mchezo wa marudiano pia ambao utachezeka tarehe 1 ya mwezi wa 10, mchezo wa marudiano dhidi ya The Futures. Kumbuka kwamba ni Singida Fountain Gate ambao mchezo wa kwanza, raundi ya kwanza walifanikiwa kupata matokeo na alama 3 kwa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Elvis Rupia, mchezaji ambaye anasajiliwa tu katika kikosi na anakwenda kucheza mchezo wake tu wa kwanza kimataifa na anafanikiwa kufunga bao. Sasa hiki ndio kikosi ambacho kimesafiri cha Singida Fountain Gate kuelekea kule Misri kwa ajili ya mchezo wa marudiano na The Future FC. Langoni magolkeepers ni Beno Kakolanya, Ibrahim Rashidi pamoja na Benedict Haule. Walinzi ni Lauran Makame, BMS Karno, Hamad Wazir, Calvin Kijiri, Yahaya Mbegu pamoja na Gadal Michael, huku viungo wakiwa ni Morris Chuku, Azizi Andambwile, Yusuf Kagoma, Deus Kaseke, Dickson Ambundo, Duke Abuya, Bruno Gomez pamoja na Maruf Chakei. Huku washambuliaji wakiwa ni Meddie Kagere, Elvis Rupia, Frank Kazadi pamoja na Thomas Ulimwengu. Hiki ndio kikosi cha Singida Fountain Gate ambacho kimesafiri katika siku hii ya leo. Kila laheri kwa upande wao, wakafanya vizuri ili bendera yetu ya Tanzania ipeperuke vyema. Lakini yote kwa yote ni kwa timu zote za Tanzania ambazo zinashiriki michuano hiyo.